Mpenzi mtazamaji, nilikuambia katika ile segment iliyopita kwamba ukiona tumeshika hivi vidude usidhani kama tunakunywa juisi. Hapana. Tunafanya process ya upandaji wa mbegu kutoka kwenye germination process. Hii nayo imeng'ang'ana, itatoka tu. Yes. Kwa hiyo tunachokifanya ni kutoa mbegu kutoka kwenye sehemu ambayo tuliweka kwa ajili ya ku germinate. Sasa niliwaambia kwamba tuligerminate mbegu zetu kwa kutumia sponge, I mean kwa kutumia tissue. Hii hapa siku 3 zilizopita tuliweka, tukamwagia maji, tukafunika na hii tissue, tukaweka kwenye mfuko huu wa nailoni. Then leo tumekuja kuzitoa, zimekuwa hivi kama unavyoona hapa. Zimeanza zimekuwa germinated, zimesha germinate. Sasa kikubwa tunachokifanya sisi sasa tunazipanda kwa kutumia hivi vikopo ambavyo ukiangalia ile segment ya kwanza, kwa maana ya episode ya kwanza ya jinsi ya kugerminate mbegu za bamia, utaona kabisa kwamba tulikuwa tukitoboa, I mean sehemu ya pili tulikuwa tukitoboa. Sehemu ya kwanza siku ile ambayo tulikuwa tumeotesha hizi, lakini sehemu ya pili tulikuwa tunatoboa hizi kwa ajili ya kuotesha. Sasa jinsi ya kuotesha, wengi huwa wanahangaika na wanakosea. Kumbuka sehemu inayoanza kutoka ndiyo sehemu ya mzizi, sio majani. Kwa hiyo wakati wa kuweka, wengine utaona wameweka inakuwa hivi. Ukiweka hivi umekosea. Hapa sio sahihi. Unatakiwa huu mzizi uende chini. Kwa hiyo utachomeka mzizi chini hapa vizuri. Angalia tu vizuri, mzizi wako usije ukavunjika. Hii kama unavyoona unafukia vizuri, unaweka. Hivi vikopo ulivyoviona hapa chini vinaendelea. Endelea kuangalia kwa sababu unatakiwa uelewe jinsi ya kuotesha. Ukishafanya germination, unavyootesha, maana yake unaotesha ile mbegu, unaizamisha hapa na mizizi yake vizuri, then tutakuja hapa baadaye tutamwagia maji kidogo kwa ajili ya kufanya unapoweka udongo hakikisha basi chini huku kae sawa, kwa sababu hizi zinaenda kusimama. Tunaenda kuweka sehemu. Sisi tutaenda kuzipanga hizi kama urembo, lakini elewa urembo lakini ni zao, ni zao ambalo tutaenda kulivuna ndani ya siku 45. Siku 45 tutakuwa tumezivuna. Basi mpenzi mtazamaji, mimi nakushukuru sana kwa kufuatilia. Usisahau kuangalia tena episode itakayofuata, kwa sababu ndo tunaenda kuzipanga vizuri katika eneo lake na tutaanza kuzifanyia watering. Kwa hiyo tunapoenda kufanyia watering tutakujulisha pia ili uweze kufuatilia vizuri. Asante sana mpenzi mtazamaji, mimi naendelea hapa, niko naendelea kama ilivyo kawaida ili niweze kumaliza mbegu zangu zote hizi niweze kukaa sawa sawa. Ndani ya siku 45 nitakapoenda kula hizi bamia nitakuonyesha pia. Asante sana, Mungu akubariki.